Woza, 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 woza.
Wagwan, wagwan, wagwan.
Unasema aje, unasema aje, unasema aje, unasema aje uncles?
Mimi niko very best.
Hata mimi niko best in the world.
Been a minute. Hebu kwanza shikilia zako tano.
Ai, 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 ai. Kula yako tano kijana.
Eh, kidogo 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 tusahau tunawaleteanga kipindi.
Eh, maisha kidogo, maisha imetupeleka vile inafaaga kuenda, unaona?
Tulikuwa tumeenda commercial break.
But nashukuru
Mambo inaenda vizuri.
mambo inaenda vizuri. We hujui vile mambo inaenda vizuri.
Mimi kwanza kuna kitu cha kwanza niseme, I have to say this.
Ehe.
Hii ni ya Steve Simple Boy.
Amendu what?
Manze umeona kitu alikuwa amevaa jana, sijui kama ni jana ama ni leo.
Jana akiwa wapi?
Manze sijui alikuwa wapi, but alikuwa na ata ya Ninja Turtles.
Ehe.
Imetengenezwa na makaton.
Guy. Hata si ati cardboard yenyewe, yani wacha, yani
Man, whoever you direct Steve creative voice. Okay, he does a good job.
ana ban kivyake.
Juu anafanyanga, okay, anafanya, okay, you know, unajua mse amekuwa in the limelight for the longest time.
Anani simple. Eh.
Na apparently now the girlfriend is pregnant.
Oh, anakuwaga na girlfriend by the way.
Eh, na nakumbuka time ile alikuwa amesema ati sijui mimi lazima ningojee ndoa, sijui nini nini nini.
Ai, tukiimbiwa vijana, wache niende.
Kitambo, kitambo though, but hiyo nimesema hiyo, hiyo imenibamba.
Eh, mbaya sana.
Lakini we
Inataka hivyo.
moto testing.
Wow. Moto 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 testing.
We noma noma noma.
Wow. Na cheki vile kidogo pia tuna grow as mdogo mdogo bana.
Alafu pia big shout out to nitapost namba yake kwa nini, kwa description.
Ai, huyu ni nani wewe? Hapo chini. Okay.
There's a guy who did this painting. It's actually a painting.
Kazi safi, kazi safi, kazi safi, kazi safi.
Yeah, and I really appreciate. I really appreciate. Mazee, hii ni kazi safi sana sana sana.
Kazi safi, kazi safi. Mi hata mi nimekuja nikapigwa hivyo.
Ukapigwa na butwa, unapata studio imebadilika.
Unashindwa, are we in the same area ama mambo imebadilika?
This guy did a nice job.
Hapo sawa, hapo sawa.
Eh? Na ilikuwa tu kijokes.
As we move on.
Eh, ananiambia, mchezo mchezo.
Mchezo, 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 mchezo. Naweza fanya shughuli.
Nikamwambia we fanya and then call me. Venye mnapatanga tu na msee mkiwa mahali mmechill tu.
Tujue ni aje.
Called me 2 days later.
Buda nimemaliza.
Buda, ile mambo yako nimemaliza. And then I'm like, mambo gani? Sasa the funniest thing, I dialed his number but I didn't save it.
Ehe. Oh, so, oh.
So akini text, yeye ananitext WhatsApp, ananiambia Buda, ile mambo yako nimemaliza. Nikamuuliza mambo gani?
Nimeelewa, nimeelewa.
Akaniambia si ile painting.
Ile painting fulani.
Niko like hebu nicheki.
We more uko, we uko like,
Sasa hata sikumbuki ni painting gani exactly. So nikamwambia hebu nitumie. Man akaituma kwa state, akaituma kwa inbox. Hey. Nilimwambia cheki na come.
Deadly. Sasa hivi, sahi, sahi, sahi.
Sai sai.
Ah, fantastic, fantastic.
Such a nice job.
Otherwise wiki yako imekuwaje, uncles?
Mimi ni parali na omena za samosa za omena.
Buda, hold up. Hai, hold up. Buda, hata bado sijamaliza hata kukula omena. Kuna samosa za omena sasa?
What? Na apparently zina slap.
Ah, usikue hivyo. Unaharibu. Sasa hata unafanya, hey.
Apparently they slap because you pre-cook the omena first.
Ehe.
Like you karanga the omena nicely with nyanya and stuff, like dry fry.
Si ni kawaida tu.
And then you do the dough, the samosa dough nini nini.
Ehe, ile nini ya doo hivyo.
Basi hakuna kitu ngumu kaa hiyo man. Mimi nimejaribu kutengeneza samosa hata hapa kwa nyumba man. Wewe
Zinakuja vile zinadai.
zinakujaga zika kebab kunaona.
Acha kebab, zinakaa shawarma huku.
We actually kitu nimetengeneza ni like na mimi hutengeneza juu nilitengeneza mara ya kwanza na zikakutoka poa ni spring rolls. Hizo zikutukua fit lakini samosa man.
Spring rolls hazikwagi keki kwani?
Eh bro, hey hey.
Mi sijui hizi vitu. Enlighten me.
Nitakuonesha nitakuonesha utaweka hapo kwa utawekea hapo uone, yeah.
Hapo chini mahali.
Lakini samosa za omena mimi I'm like what? Where tumefikaje kwa omena samosa?
Deadly. Ai, buda na hata sijamaliza kukula ati omena. Mshafika kwa samosa?
Ah, wewe omena ni elite food, wewe don't joke.
Ooh. Kuna mtu najua akinisikia nikisema hivi anatokwa tu na wazimu, but
Kuna group inaitwa Omena Boys.
kwa nini?
Tuko the love for omena bwana.
Mko wengi? Ai, na mimi wiki yangu imekuwa Ai, huwa zina slap buda.
Na za dengu pia. Ah, lakini wewe umekula samosa ya dengu alafu ukapatana na
Na mawe pale ndani ngakwani.
ndarugu.
Ndarugu hapo ndani. Kwa meno outside the gate.
Me actually have a tooth yenye imetolewa. And that was the last time nilikulanga hizo samosa za dengu. Hata ni stick to the viazi ones and za nyama.
What?
Kwa sababu street food kidogo inakuanga imetuoa. Street food is fine.
Na kwaga imetufanyia ile shughuli bana. But wacha tu. We, wiki yangu nayo. This will be past after maandamano.
After 25th.
After 25th.
Yes.
Buda. Mi siwezi dai kitu irudie tena. Ni sawa viva, lakini sisi wengine tunaumia.
I know it's jeopardizing a lot.
Sisi wengine tunaumia, man. Tunaumia.
As mi nasema it is jeopardizing a lot economically, like in every way. But then again I'm like, it's for a cause.
I know it's for cause, lakini wewe unapiga hesabu, kuna watu wanaendaga kazi.
Yeah. Sasa unaona hiyo siku ya kwenda kazi. Hata employers wanafaa kukua wanajua kuna maandamano and they know what happens during maandamano. Allow your people to work from home.
Wase wame lose vitu.
Eh?
Wase wame lose vitu.
Sasa hapa pa destruction of property ndipo mimi nakwanga like.
Mimi nashindwa ya mbona ifike to that extent.
But sio Gen Zs. Sio watu wenye sio protesters.
Hiyo nasikia gani? Na goon.
Yes.
Kwa sababu huwezi niambia uko na that, uko na hiyo nguvu yote. Kwani wewe ni nani?
Man.
We pause lakini.
But we keep going hard for our nation, man, because if we don't, who will?
Lazima. Who else? Nani mwingine atatusaidia? Kama sio sisi, nani mwingine anatusaidia?
Now talking of goons, manze, hata I think wanafaa kupelekwa. Kuna prison ulikuwa umenionyesha.
We, sio nafaa peleka kwa hii prison.
Au those should be the places those people are taken to.
There is a prison yenye it's a floating prison. As in wewe ukiingia kwa hiyo prison, wewe ni kwa wewe ni majini.
Wewe ni majini tu.
Yaani mambo yako inaacha kwa chini ya maji, unakuwa juu ya maji.
Mawaters.
Unacheki? We, mimi niliona hiyo prison nikasema hapa sasa ndio hawa wase tunafaa kuwa tunatupa.
Yeah.
Cause huyo msee hawezi ruka fence.
Actually, ukiniona when I saw the caption venye ulikuwa umeituma, I was like, nilifikiria about Alcatraz.
Hiyo kakile floating.
You know about Alcatraz?
Is it a real thing?
Yes, Alcatraz is a real prison, but it doesn't, like, it's not operational now.
Okay.
Yeah, sasa ni like a museum. Yes. Like it's on an island. Ni ka island tu kadogo, and that is the only thing on that island.
Ka prison.
Hiyo prison, Alcatraz, yes.
Hey, hey.
And it's surrounded by very deep deep waters, deep na hiyo place ngana so like big waves nini nini nini. Pia hiyo maji ni shark infested and all.
That.
Yeah, so una imagine Alcatraz alafu una imagine floating prison, uko like, sasa hii floating prison wanaipatanga aje?
We.
Like, is it anchored somewhere ama it's just
Vile inasemekana inakuwaga na kitu kama tugboat. Unaona tugboat ya vile nini kikam kwa docking kiship inakuwaga imedesignatiwa tugboat.
keep zina direct.
So tugboat kazi yake ni ikienda west inarudisha east. Ikienda north sana iko somewhere.
So it's always floating around the same place.
Iko somewhere. Yaani hiyo tugboat ni kuja hapa, sio huko.
And how far is it from the mainland, from any mainland?
Ah, it's far. It's far, Buddha. As in you have to literally unawekwa kwa boat na mashegera.
Ni place huwezi tupela.
Hakuna unatupila ukienda wapi? Kama ni kutupila ni ukienda Sayuni.
Lakini unajua, hata nikwambie, unaona kama uko so determined about something, inakujanga ina like kisha uta manage tu kama Alcatraz. It was inescapable ama something like that, yeah.
Kabisa, ile ya kabisa.
But kuna group of people walihepanga na to date, sijui kama ilikuwa 70s ama 80s huko, to date they have never, like two of them, I think two brothers have never been accounted for.
Walai. Bado wako. Kabisa, hawajulikani kuliendaje.
Hao wengine maybe familia zao maybe wali set like sikumbuki the exact details of the story, but kuna watu wenye wali
Na ikakua na ikakua.
we into the wind.
Hey! Buda, kama mimi hapa swimo ya hapa hivi Mugumo.
Sema maji ikizidi ya karai inakuwa ni stress.
Hey, wewe. Uone imagine sasa ni mashark infested na ni ile huko ni chini ni tuende kama 200 meters.
Msee, nakwambia hizi
Buda. Hata kama ni determination hiyo ni ingine noma.
alafu talking of prisons, still on the prisons topic, eh.
Hii.
Manze, okay, sitaisema in a bad way, but Kenya How are prison wardens paid like 20 to 20K?
Nimecheki hiyo kitu yenye imetolewa ati wanalipwa do fulani ilikuwa sijui 3 point something billion. And then so the guy alikuwa anauliza why haionyeshi?
Aoneshi kwa prison wardens wenye as in hata it's like 15 to 20K as in salary range.
Wanaishi kwa maisha ingine. Bana.
And then you're like, people, these same wardens pay like bribes za 300K to get those jobs.
Kwani pesa inaenda?
Like unalipa 300K, uende ukalipwa 20K per month.
Ndio uingie kwa hiyo shughuli. Uende ukalipwa 20K per month. Sasa hiyo mmeuza mpaka ng'ombe buda.
Man, I was so like, hiyo story ni depressing.
Hata mimi niona very depressing.
And then there's been like very low turnouts into people joining armed forces, people joining anything to do with armed forces, askari, jeshi, like hizo zote. There's been very low turnouts. But like people, alafu sahi kama sahi venye there's a bad name already going on, so hata sahi niko sure if they call for recruitment, inakuwa very low numbers.
As in, Kila mse anaogopa, kila mse anaogopa ni mimi inaweza kuwa ni mimi. Walai.
Very low numbers, but hey, ni kundialala.
Ni kunoma. Sasa tutafanyaje lakini?
But hii nchi ni yetu, so ndio maana nasema systems ni sisi tuzitetee zichange.
Ni sisi tunaitetea, kwani hakuna mtu mwingine? But hata ukisema mambo na change, change si inafaa kuanza na sisi wenyewe.
That is where we are.
Wewe unaweza kosa
Change as in unaona yuko advocate for change. Tunaanza huku grassroots. Sasa shida ni whoever is up wenye huko juu wako wameget so comfortable, hawajui shida zenye zina happen huko chini.
Kabisa.
Na so mkijaribu nyinyi mkiwa huku chini mkijaribu kujitetea, mnakuwa sasa ni ati ati mnaharibu nchi.
Kabisa. Nyinyi ndio nyinyi ma victim, nyinyi manini.
Na kuna msee alisema, unaona kama venye nchi inaenda history ya goons na nini na nini. That is how Haiti started.
Walai.
Yes.
Kidogo kidogo watu wamepewa marisasi.
Tunasemanga tuongelea we don't do politics sana, but hey, Haiti. Hiyo story tu ya goons venye kuko, like the way goons are controlling maandamano nini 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 nini.
Hivyo tu.
That is how Haiti started. Goons wanapata kanguvu fulani, hamwezi wa show.
Hamwezi waambia.
Sasa kuna mahali utafika hamwezi wa show anything. Eh? So inakuwa like, aha, so walikuwa wanatufanyia hivi, alafu sasa hiyo sasa kumetulia, hatuna kado, si tufanyie hivi.
Very true. Sahii tena kumetulia.
Hivyo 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 hivyo.
Alafu watu wanaanza kukua behind the stories.
Yeah. Ina progress into wame take over county governments, as in pole pole tu.
Watu wanaanza
Eh?
Cause unajua, hey, mi hata hiyo siku sijui vile, but nilifika mtaa, nashukuru. On that day, nilienda ofe.
Wait, you went to the office? Eh, okay.
Hiyo siku nilienda ofe. Najua ni kama nilichoma but nilienda ofe. But sasa kurudi ikakuwa ni matata. Huyu msee wangu wa Uber
Had to be hiyo time ya kurudi ndio sasa kulikuwa sasa ndio kunoma, and before you get an Uber driver who will even traverse town for you.
ndio kuna waka moto. Unaona? Ah, yeah. Ndawapea nini huyo nini ya huyo kadere, but alifanya kazi fiti. Mi nilikuwa nafika Juja, kufika Juja nikapanda nduthi. Hadi wapi? Hadi Jomoko. But along the way,
Utagonjeka, utagonjeka. Acha nikwambie, kahoma kana kam. Kunywa, nunua tu cetirizine in advance.
Ah, nisha kwani leo ni Sunday, tunaelekea Monday already niko sawa.
Itakutwanga hiyo upepo Juja tu Jomoko upepo.
Awe ni nini wewe? Hakukuwa ati tulikuwa tuna speed hiyo design.
Sio mambo na kuspeed, bro. Kabaridi tu. Ako ka na machozi na machozi.
Ai. Zilikuwa zinashikana kwa kisogo huku.
Eh?
Eh? Lakini what you're saying is true. On that day, yani superhighway ilikuwa ni either so ama chwani ndio upite hapo.
Iliko
Either so ama chwani. Na unapata ni zile machuma, unaona hizi chuma zinakuwaga katikati ya hizi rodi mbili, kunakuwaga na machuma zile za mtu asivuke rodi hivyo. Hiyo saa imevunjwa imewekelewa hapo. Buda hujui mahali mamawe za 6x6 zinatoka, lakini unazipata kwa road.
But hiyo siku kulikuwa chaotic. Mimi nilikuwa hiyo siku I went to nilikuwa na deliveries Matuu. Matuu. Okay, from between here and Matuu it was fine.
Matuu kukakaaje? Ukifika Matuu
Okay, ni wapi? Hakuna place actually nilipata chaos, but like 1 kilometer, 2 kilometers to Matuu niliona Matuu moshi like moshi. I just told the whoever was delivering to me sifiki Matuu.
Kujia.
Kujia mahali niko. And then like kwa hiyo barabara hii Garissa Road, ukienda like after Mogoga I noticed so many cars zenye zinakuja hivi ziko na leaves, wameweka leaves kwa Kwa dashboards.
Mbele Kwa dashboard.
Yes. So nikasimama nikauliza msee mmoja, "Mbona wasee akaniambia, pia wewe eka. Hiyo inamaanisha wewe uko as in uko for the people."
Walai.
Yeah. So nikasimama mahali nikachuna Nikachuna ma leaves hapo nikaweka kwa windscreen hapo.
As in inakuwa kama kasaini ukachuna manini hapo. But ni ukweli what you're saying is true, because hata mimi I had to go through the same. Sasa huyo msee wa nduthi akaniambia aje, "Buda, sasa ndakupeleka. Lakini kitu moja, wewe ni unaenda ukisema one term, ukipatana na vijana one term. Unacheki? We buda, sijaisema hiyo jina mara mingi kwa maisha yangu.
Msee unaweza kosa kusema ubant.
Ai. Alafu nani msee wa nduthi pia akatoa nini ka reflector. Sasa unajua sisi ni kama tuko ndio tumetoka maandamano. Alafu ati akaweka ile flag ya Kenya, buda. Yaani the way he went out for him kuenda tu kuvuka hapo Juja kuenda hivi. Niliona we yenyewe tulikuwa mahali pabaya a few days ago.
But man.
Na if ikiendelea hivyo itakuwa tu mambo mengine tutashindwa kuelezea.
But it was, Sasa now and nimeona I think there's another one planned, I think next month or something.
I don't want.
Sasa mi nasema my point is, for those people who go to office to work, especially people who go to Nairobi. Hiyo siku kama unajua kuna maandamano, hata nyinyi those people who are in charge of these companies, HR, allow people to work from home. There is no Life is not like uko huku nje na venye kunakaa, like it's always chaotic.
It's never that serious. Kwenda inakuwaga kwenda inakuwaga sawa, kurudi inakuwaga story buda.
Kama utaenda maandamano, usiende kazi. Kwenda asubuhi hakunanga story juu bado hujagather.
Si uniulize mi kwenda nilienda fiti kwanza, nikatokea hapo kwangu mtaani cha kutokea hivi hii Super Metro. Nikapanda na nikafika job fiti.
But I think also kama hao wasee wa matatu walikuwa na maximize na hiyo masaa ya asubuhi because they knew what was happening, like after maybe 11 there was nothing
After 11 kulikuwa kumefungwa wote, hakuna mahali wasee walikuwa wanaenda.
Na kama mimi nilikuwa naenda kwa hiyo barabara napatana tu na mama kwa barabara, like uko like niko like, "Mungu, nifike tu mahali naenda na nirudi."
It was just something else. Mi sijaiona mambo kama hiyo na sitaki kuona tena.
Na ilikuwa commemoration plus hii mambo ya Ojwang.
Oh yeah.
But man,
Nataka nasikia na itch kuongelea hiyo story lakini hey.
Kula mic.
Acha nikunywe maji, acha nikunywe maji.
Piga funda la maji.
Nasikia sana kuongelea hiyo story lakini wacha nikunywe maji.
But on that on your story, sitaongelea story ya Ojwang, but I'll talk generally about police.
Hai.
Police brutality, man. It's a thing, like, and
Inakaa vibaya, man.
Sad state of the nation, but tradu.
But I think by the way at this rate ni kama tunafaa tu import ma holy air. Niliona tuanze ku Ma holy land, ma holy air.
Holy land.
Juu apparently nasikia ati kuna story ati kuna canned holy air.
Yeah.
Yeah. Ati hata niliona hivi.
Me, my question is, okay, I've seen the nimeona hizo cans, but
Hiyo ni idea fiti buda, unasema nini?
Ukifungua
Naenda pale kwangu nafanya hivi.
Like ukifungua sasa, unless uifungulie kwa ka room tu, like mahali umejifungia, ama ukifungia kipepa and then ukafungulia hapo.
Ndio nasema at this rate tunafaa tu import maholy air. Kila mtu apewe kake.
Kila mtu apewe Kados kados kados, at least zishuke kiasi.
Ambiwe, Buda, juu at this rate za zimeshika. Not hata mtu mmoja but everyone, everyone everywhere is Talking.
Everyone.
Hey, hey, left, right, nini?
The 55 billion of us.
But sasa tutajua tutafanya aje? Mambo ni kama hii bana.
Lakini let me tell you something.
Tuli nini?
There's a saying that goes, if you can sell anything, like there's Kuna msee anaweza kuzia anything.
Uko pazuri. Kila kitu, kila kitu, kila siku.
Anything, yes. Eh? But holy air hapo, that one got me.
We need to import holy air ama aje, my guy?
And sasa na most of these things zinakwanga a Chinese thing.
Hakuna, wewe hata ukisema Chinese hiyo ni nimeona mahali sijui iko na touch of Jerusalem, sijui fresh air from Bethlehem hivyo.
Alafu Alafu inakaa ni kama dairy packaging.
Yani iko na kakitu.
Si ndio?
Eh. Yaani ukikafanya hivi kanafanya, yaani ile ya
Iko na iko.